So unapozungumza kwa habari ya Range, moja kati ya kitu ambacho huwa ninasema siku zote, kwanza kabisa Range waliamua kujipambanua 2005 mpaka 2013 waliamua kuleta Range Rover Sport toleo la kwanza, ambayo inatoka kwenye line ile ile ya Range, lakini wanaamua kuifanya wapate version ambayo itakuwa special kwa ajili ya Sport. So hii ni Range Rover Sport ya toleo la pili ambayo limeingia 2013 mpaka 2022. Sawa, na kwenye toleo la pili walijitahidi sana kuleta muonekano tofauti sana na toleo la kwanza la 2005 mpaka 2013. So unaweza ukaona muonekano wa mbele. Hii ni toleo la pili tu, lakini walifanya Range Rover Sport iwe ni moja kati ya gari pendwa na gari ambayo kila mtu anaweza akatamani kuiendesha. Na design ya mbele ndio iko hivyo, unaweza ukaona mbele imeandikwa Range kwa maandishi ya black, lakini pia grill, unaweza ukaona grill za mbele nazo ni black. Sawa, hizi ni gari ambazo kuna wale watu ambao wana pesa, yani haifanyii plan kwamba ni gari ya mwaka huu lazima ninunue. Yani yeye ana pesa imekaa tu benki. Kwa mfano hivi ninavyofanya review, anaweza tu akapiga simu akasema mimi naitaka hiyo gari, alafu na mimi namwambia njoo uchukue, iko hapa. Anakuja anaichukua anaondoka nayo. Sawa. So hii ndo Range Rover toleo la pili, lakini hii ni ya mwaka 2014, 13, 14. Kwa tunapozungumza sport maana yake tunategemea iwe na vitu kama hivi. Unaweza ukaona nyuma, bampa la nyuma chini hizo hizi nini hizi, huu ni kama urembo, lakini unaongeza muonekano wa gari, lakini unaposema sport tunategemea pia tuone dual exhaust, yani kuwe na tail exhaust upande wa huku, lakini pia kuwe na tail exhaust upande wa huku, kwa sababu sport ni gari ambayo inachoma sana mafuta, kwa hiyo take off yake inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo inapochoma mafuta pia lazima pressure ya nani ya uchomaji wa mafuta kwenye engine lazima uhakikishe ina balance. Sasa ili iweze kubalance vizuri lazima kwenye intake na kwenye outlet kuwe na pressure ambayo imekuwa balanced vizuri kabisa. Exhaust tail zikiwa mbili ambayo ni dual exhaust, hiyo maana yake inarahisisha zaidi uchomaji wa mafuta na gari kuwa nyepesi zaidi. Na unaweza ukaona pia kuna tailgate hapa, ngoja tuone kama hiyo betri iko safi. Yes. So ni unafungulia tu funguo wa remote hapa. Unafungulia remote hapa, lakini pia unaweza ukaona Range Rover Sport space yake nyuma, kuna space kubwa ya kutosha kabisa. Hapa ninaweza hata kulala, unaweza ukalala watu wawili au watatu hapa mkiwa site. Yani unaweza ukaamua tu kuja kulala kwenye buti, hata kama ndani kuna space ambayo unaweza ukalala vizuri, lakini pia ninaweza kufunga kwa kutumia umeme kawaida. So unaweza kuona pia taa za nyuma, muonekano wa taa za nyuma ni bright kabisa, good look, na Range wamejitahidi sana kutupa taa za LED. Yani gari ikiwa nyuma ikiwa inapita, kila mtu anatamani kuiangalia na kila mtu anajua kwamba yes, this is the best car ever. Na nyuma kuna rear spoiler, ina muonekano mzuri kabisa. Lakini pia unaweza kuona wiper imefichwa huku ndani huku. Kwa hiyo wale wa jamaa wadau wa maeneo fulani hapa mjini da ambao unakuta umepaki gari yako unakuta wiper hamna, basi hapa kuna wiper imefichwa hapa ndani, lakini kwenye rear spoiler hapa kuna taa ya brake kama kawaida, na nyuma huko unaona maandishi ya Range Rover as a black trim. Then hapa kuna nembo ya kampuni, japo sasa hivi Range Rover iko chini ya Jaguar Land Rover. So haya makampuni yamejoin mawili, na tukumbuke kwamba Jaguar, Land Rover yote ni makampuni ambayo pia yanamilikiwa na Tata kutoka India, japo waanzilishi ni wazawa kutoka UK, lakini ili makampuni yote haya yalishanunuliwa na Tata. Japo mmiliki pia wa Tata amefariki hapa juzi kati, nafikiri ni mwaka jana. So tuachane na hayo, it's the best car kwenye look ya nyuma, lakini pia tuangalie upande wa ndani. Kabla tujaenda ndani, tuweze kuangalia upande wa sport rim. Hizi ni sport rim ambazo zinakuja nayo, kwa sio udongo huu, ni sport rim ambazo ni za uhakika sana, lakini unaweza ukaona nyuma inakuja na black Brake disc na inakuja na brake pads ambayo caliper yake sio kubwa kivile, lakini ni kubwa kiasi chake, japokuwa ni nyuma, lakini ukitofautisha na gari zingine za kawaida au za Toyota unaweza kugundua Range Rover ina brake caliper kubwa sana nyuma. Na kwa nini brake caliper inakuwa kubwa? Kwa sababu hii ni sport. Kwa sport car tunategemea gari ikimbie, itembee vizuri barabarani, mwendo mkubwa, lakini the moment unapotaka kukanyaga brake inatakiwa gari ifanyeje? Gari isimame on time kwa kurespond na driver. Lakini ukija upande wa mbele, kama kawaida kuna sport rim, lakini sasa caliper ya upande wa mbele hata ukimpa mtu ambaye anaenda gym, hii caliper anaweza akaitumia kwa ajili ya kufanyia mazoezi gym. Unaona eh? Caliper ni kubwa. Caliper inatoka hapa mpaka hapa, ni kama robo ya tairi. Ilikuwa inakaribia nusu ya tairi ukiikata, au nusu ya rimu ukiikata ndo unapata caliper. Caliper ni kubwa sana na uhakika kama ukimpelekea fundi garage peke yake hii caliper haifungui, lazima apate support ya wa mafundi wawili ndo wanaweza wakafungua hiyo caliper. Lakini pia ukiangalia kwa ndani inakuja na air suspension, hizi ni air suspension. Na huu ndo uzuri wa Range Rover. Unatofautisha Range Rover na magari mengine ya Kijapan tunapokuja kwenye comfortability. Air suspension zipo hapo kwa ajili ya kukupa comfortability, lakini pia bila kusahau air suspension ziko hapo kwa ajili ya kuhakikisha gari inakuwa una uwezo mzuri wa kuatamia barabara. Kwa hiyo ukija kwenye issue za dynamics, gari inapokuwa barabarani ina perform vizuri sana kwa sababu ya hizi setup za suspension. Lakini air suspension hizi zinasaidiana pia na double wishbone suspension. Unaweza ukaona hizi wishbone zipo juu, lakini pia hata upande wa chini kuna hizo wishbone. So hii ni setup ya suspension system ambayo ukiangalia mbele lakini pia na nyuma tunapata vitu kama vinafanana japo sio sana. Lakini huko nyuma hatuoni vizuri, but setup ya Range Rover Sport kwenye upande wa suspension ni nzuri ya kiasi cha kwamba inatakiwa upate kitu ambacho kuna stahili. Na hizi ni air inlet ambazo unaweza ukahisi kama ni mapambo, lakini huu sio urembo, ni kwa ajili ya kuhakikisha inapata nafasi ya kupumua zaidi hapo ndani, hewa inaingia kutosha, kwa upozaji pia unaongezeka zaidi. Hizi zote sio urembo, japo kuna wengine mtu unakuta kwenye Toyota ST ametuwekea hizo air inlet. Sasa sijui kwenye 1NZ kama unahitaji kupoza hizo engine, lakini hizi zote ni zinasaidia kwa ajili ya kuifanya gari iwe more attractive, lakini apart from that ni kwa ajili ya kupoza engine kwenye cabin hapo au kwenye engine bay kuwe vizuri zaidi. Hapa nimekuonyesha, unaweza ukaona fog lights za hii gari ziko chini kabisa huku kwa ajili ya kusaidia kuona barabarani vizuri, lakini gari ina sensor kama zote. Unaweza tukihesabu sensor hapa, kuna moja, hii, mbili, tatu, nne, tano, sita. Tuangalie hapa saba, nane, tisa. Yeah. Kwa ina sensa kama tisa. Sasa gari ambayo ina sensa tisa, kuna vitu vingi kwanza. Namba moja, maanake gari inakuwa kwenye ishu ya kufanya mahesabu unapokuwa barabarani, gari yenyewe inaweza kufanya makadirio, inaweza kama unataka kuovertake, kama unatumia adaptive cruise control, zile system za driver assist, lakini pia kwenye issue ya braking system, hizi zote zinafanya hiyo kazi. Lakini pia ikiwa imetokea emergency braking, unataka kunani kugonga au unataka kumgonga mtu, unataka kupata ajali, hizi sensor zote zinakuwa zinafanya kazi ya kuanalyze matukio yote ambayo yanakuwa yanaendelea around this car unapokuwa unaendesha. Kwa hiyo ni moja kati ya teknoloji za hawa wazungu ambao zimefanya vizuri. Ndio maana nimekwambia pamoja na kwamba Tata walishanunua hii kampuni, lakini hawajahamisha makao makuu kutoka UK kwenda India. So side mirror ya Range Rover Sport ni very huge, very huge. Na hapa utaona hizi side mirror na indicator zake.
Sio tunaziita winko au niambie tunazihitaje hizo. So hapa pia tuna kitasa chake na mlango ni mzito. Kabla hatujazungumzia Range Rover Sport hapa ndani, tuzungumzie kitu kimoja muhimu sana, tuzungumzie engine. Sasa tunapokuja kwenye upande wa engine, ukizungumzia Range Rover Sport, ukizungumzia Range Rover Velar, moja kati ya engine ambayo sisi Watanzania wengi wananunua ni 2.0, ile Ingenium ya Jaguar ambayo inakuja na mild hybrid. Kwa hiyo wengi unakuta Velar nyingi wengi wananunua ile engine. Hata kwenye Discovery 5 wengi wananunua ile engine. Lakini mimi ukitaka nikushauri engine ya kuchukua kwa Range Rover Sport, basi anza na 3.0 ambayo ni V6. Unaweza ukachukua TD V6 au unaweza ukachukua AJ ile ya Jaguar ambayo nayo ni 3.0 ambazo hii ya TDV6 inakupa horsepower kuanzia 300. Sasa moja kati ya engine ambayo huwa ninashauri watu wengi waichukue kwenye upande wa Range Rover Velar au Range Rover Sport, hasa kwenye Range Rover Sport. Range Rover Velar hata ukichukua ile 2.0 ambayo ina mild hybrid ya Jaguar, it's okay, siwezi kukulaumu na ni gari nzuri tu, unaweza ukaenjoy kwa sababu si kwa ajili ya kukimbia, ni more like luxury than sportness. Kwa hiyo ukija kwenye upande wa Range Rover Sport, hii ni sport, ushaambiwa ni sport. Kwa hiyo hauna haja ya kuchukua injini ndogo ambayo ni 2.0. Anza na 3.0. Kwa hiyo inaweza kawa ni TDV6 au AJ D ya Jaguar, sawa. Na hii iliyoko hapa ni TDV6 ambayo pia inakupa horsepower kuanzia 306, lakini inakupa torque 600 newton meter. Ambapo torque 600 ya ni nguvu kubwa sana ukiwa na safari, na hii ni diesel, ndio maana ni TDV6. Kwa hiyo ina silinda 6. Kwa ni moja kati ya injini nzuri sana ambayo injini hii imepewa spidi 8, sawa, na maana yake gia ziko 8 kwenye hii gari. Kwa ni gari ambayo ukiwa unaendesha unatembea safari ndefu, ni gari inafunguka vizuri sana. Na gari iko very simple. Moja kati ya kitu ambacho kitakutambulisha kwamba hii ni V6, japo usikalili, lakini kwenye hii mara nyingi utajuaje kwamba ni V6? Muda mwingine kwenye Range Rover Sport basi utakuta air cleaner hose ziko mbili. Kwa huku kuna air cleaner moja na upande wa kushoto kuna air cleaner moja. Kwa hiyo maana yake zile line, kwa sababu hii ni V6, kwa silinda tatu ziko upande huu kulia, upande wa driver, lakini silinda tatu ziko upande wa kushoto ambao ni upande wa abiria. Kwa hiyo upande wa huku kuna air cleaner yake, silinda tatu za upande wa huku kuna air cleaner yake. Kwa hii ni moja kati ya design ambayo inasaidia pia kwenye upande wa nini, kwenye upande wa performance. Kwa hiyo hivyo hivyo hata ukienda kwenye zile tail exhaust utakuta upande wa kushoto kuna tail exhaust ya kwake ambayo inatoa exhaust gas kutoka kwenye silinda za mbele za upande wa kulia wa driver, na ukiangalia upande wa kulia, upande wa kushoto mbele, upande wa kushoto nyuma kwenye tail exhaust pia utakuta kuna tail exhaust moja ambayo ni special kwa ajili ya silinda za upande wa abiria. Kwa hii zote ni kwa ajili ya sport performance ikiwa barabarani. Ya, na hizi ni utajuaje pia kwamba hii gari pia ina nini, ina air suspension. Unaweza ukaona maboya haya ya umeme ambayo ndio yana coordinate system nzima ya nini ya umeme. Lakini pia kwa mfano hii gari haiwi na betri mbele, betri yake nafikiri iko chini ya siti kama sio nyuma. Kwa hiyo tutaangalia hapo. So hapa ndio sehemu ya kuboostia, sawa. Kwa hiyo ukikwama barabarani una Range Rover Sport unahitaji kuiboost hii gari, maanake moja kwa moja inabidi uje ukifunue hiki kijamaa hapa ndipo uje uboost. Kwa hapa tunapata positive, alafu hapa tunapata negative kwenye bodi ya gari. Sawa. Kwa hii ni moja kati ya injini nzuri sana. Ijapokuwa kwenye fuel consumption bado inakupa vizuri. Hapo hebu tuingie ndani mara moja. Kwa ukiingia upande wa ndani wa Range Rover Sport ya na ndani pia imekaa kispoti zaidi. Kwanza kabisa utakutana na siti ambazo zimetengenezwa kwa mfumo wa buckets, ili mtu ukikaa ukiwa unakimbia siti zinatakiwa ziwe zinakushika, sawa.
Kwa mfano mimi nikikaa hapa, kawaida siti zinatakiwa ziwe zinanishika. Kwa gari inafanya gari inaenda vizuri. So hii ni kitu cha kwanza. Ukishakaa utakachokiona ni steering wheel control iko hapa, pia ina option zote ambazo zinakufanya uwe concentrate kwenye driving ya hii gari au kuendesha hii gari. Na utaweza kuona upande huku kuna adaptive cruise control ambayo hii itakusaidia kwa ajili ya kuset speed limit. Kwa hizi ni gari za kisasa, ni gari tamu, ni gari ambayo pia manake inaweza ikawa ina ukisha set speed limit manake gari inakuwa inaenda yenyewe, kazi yako wewe unajiachia tu na kurelax. Sasa ukiweka upande wa sport hapa, ukisukumia huku manake huku, hii itakuja sport hapa, itakusomea sport. Kwa hiyo utakuwa unatumia hizi pedal hizi, sijui ni pedal shifter za kwenye steering. Ehe, kwa hiyo na hapo unatoa gia alafu huku unaingiza gia. Sawa, kwa gia zote nane manake hapo itakuwa inasoma. Gari ikitaka ikiwa inadai gia itakuwa inalalamika. Ukisikia inalalamika unaingiza gia. Ukisikia inalalamika unaingiza gia. Kwa maana yake pia unapotumia hizi pedal shifter za kwenye steering, gari iko kwenye sport mode, maana yake muda mwingine ukitaka kusimama kwenye mataa, kama mataa unayaona yako kule, badala ya kukanyaga breki unaweza ukawa unatoa brake, unaweza ukawa unatoa gia. Kwa unatoa gia, unaenda gia namba 6, gia namba 5, gia namba 4. Kwa ukitoa, kwa kadri unavyozidi kutoa gia ndivyo ambapo gari inapunguza mwendo na kwenda kusimama. Sawa, kwa mpaka mwisho unakuta unashika breki kidogo tu. Kwa maana yake ukiwa unatumia hivyo unaweza ukajikuta brake pad haziishi sana, kwa sababu sasa hapo una command gearbox na engine zi interact zenyewe ili kuhakikisha gari inasimama. Ukiweka gari on, ukifungua tu milango utaona data kama hizo, utaona mileage na miles 57. Kwa hiyo nafikiri hizo ukiconvert kwanza kwenda kilomita zinaweza kawa zinafika 80. Kwa pia hapa kwenye hii screen hapa utakutana na nini? Utakutana na nembo ya Range Rover imeondoka, na hii ni kwa ajili ya infotainment system, lakini pia na phone connectivity ambao pia hapo unaweza ukatumia simu kukata, kuongea na modi zingine zote unaweza control hapa pamoja na hapa, lakini pia unaweza ukabadilisha kama unasikiliza music na nini, yeah. So kitu kingine ukiangalia hapa, moja kati ya kitu ambacho Range Rover au Land Rover wamejitahidi sana ni kwenye hizi option, sawa. Option za off-road. Off-road ziko vizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukaona hizi zote ni option za off-road ambazo unakuwa unazibadilisha. Maana yake ukiwasha gari hiki kinani kiring kinatoka nje na wewe unaanza kuangalia kama uko kwenye mchanga, kama uko kwenye mawe, kama uko kwenye barafu. Kwa hizo zote unaamua wewe. Unataka kutumia mafuta kidogo, eco hiko hapa. Sawa. Hii unataka ku disable traction, na kupandisha na kushusha air suspension, gari ipande juu na kushuka ni hapa. Sawa, unaweza ukaloki pia. Kwa hii ni gari ambayo actually imejitosheleza sana. Sawa, na ukitaka hii gari inauzwa, na ukitaka budget yake, ukitaka kujua bei unaweza kuwasiliana na mimi na mimi ndakupa bei zake za hii gari. Na hapa kuna control za AC zote unazozifahamu na control za kwenye city pia ziko hapa, music ziko hapa, then start engine iko hapa, na ukitaka kuzima ni hapo hapo. So kwenye dashboard hizi ni digital dashboard, sawa. Na kwa mfano nikitaka kuweka on, sawa, hapo gari inakuja inawaka, inakaa on. Unaweza kaona hapo inakuwashia hizo taa. Najaribu kucheki taa ya mafuta pia hapo ipo, taa ya betri ipo. Sasa hizi ni digital, kwa hiyo hakuna mishale hapa, sawa. Wale watu unafungua dashboard hapo unataka kuchezesha mshale, hapa huwezi kuchezesha mshale kwa sababu hii ni gari ya kisasa sana. Yaani hapa naona AC imewaka haikuzimwa. Huwa kawaida tunashauri kwamba kabla hujazima gari yako zima AC kwanza. Kwa ngoja tuzime hii AC. Ehe, sioni off ya AC hapa hapa. Hamna off, kwa unaminya kwenye AC, nishazima AC. Kwa hapo unaona taarifa zote kwa ajili ya gari yako ukitaka kufanya ku control, lakini pia mambo ya music, navigation, Phone, audio, take home, kuna vitu vingi sana hapa ambavyo tukisema tuvielezee hatuwezi kuvimaliza. Sawa. Then mimi ninaitoa off, anasema press brake, mimi sitaki kuwasha. Sawa. Ehe. Kwa ukija kwenye drawer, zipo drawer za kutosha. Unaweza kuona nafasi, kuna space ya kutosha. Mimi hapa nimekaa vizuri na nimenyosha miguu sana. Na hapa manake bado sijarudisha mpaka nyuma. Nikiamua kurudisha hapa nitarudisha hapa. Kwa maanake nikirudisha mpaka nyuma, manake mimi pamoja na kwamba ni mrefu, sijui futi ngapi, ni futi 7 sijui, nimesahau. So hata kama mimi ni mrefu, lakini bado ninaweza nikakaa kwa ku relax vizuri kabisa. So hapa pia unaweza ukafungulia buti, pamoja na kwamba kwenye funguo kuna option ya buti, ukirudi nyuma kuna option ya buti pia. Ehe. Lakini hapa kwenye hii milango hapa kuna memory seat. Unaweza ukaseti memory yako na ukaweka ukarekodi namba moja, namba moja au namba mbili au namba tatu na ukalock hapo. Kwa kile ukiingia ukiminya tu memory namba ngapi inakupeleka memory namba ngapi ina kaa. Kwa hata kama wametumia watu 10, lakini wewe ukija kurudi kwenye memory yako itakwambia itakupeleka kwenye memory yako. Otherwise manake hawa watu ambao watakuwa wametumia hiyo gari wasizidi wangapi? Wasizidi watatu. Kwa hiyo iwe watatu, manake wewe wawili pamoja na wewe, ili kila mtu akiwa na memory yake, wewe ukiwa na memory namba moja, mke wako memory namba mbili, mtoto wako memory namba tatu, kila mtu akiingia na minya kwenye memory yake ambayo ni sitting nzuri, then inakuwa rahisi zaidi. Lakini pia ukija kwenye upande wa kwenye hizi nani, kwenye hii steering, telescopic steering, sawa. Unaiseti vipi? Unaiseti hapa. Hiki ndo cha kusetia steering. Ukitaka isogee ije mbele, unaona imekuja mbele. Ukitaka irudi nyuma inarudi nyuma. Ukitaka ipandishe juu, hapo iko juu. Ukitaka ishuke chini inashuka chini. Kwa hamna kile kijamaa cha kukitegua hapa ambacho ni mechanical, hiki ni cha umeme. So ni moja kati ya luxury features ambazo utazipata kwenye Range Rover Sport ya mwaka 2014. So siti za nyuma ziko vizuri sana pia. Hii reza kutoka kwao imeshonwa vizuri na ni ngumu. Sawa, haichakai kizembe. So kuna wale wenzangu, wale ndugu zetu ambao akinunua gari kama hii basi anataka anashona siti zingine kwa ajili ya kutunza siti zilizokuja na gari. Nayo ni good idea. Music ya hii gari iko vizuri sana. Sijui ni kampuni gani, lakini it's the best music. Unaweza ukashare na sisi music ya hii gari ni kampuni gani? Sawa, lakini hii ni Range Rover Sport, ni moja kati ya gari za wachache hapa mjini, lakini as much as una pesa unatakiwa kuenjoy. Sawa, na huu ni upande wa nyuma wa Range Rover Sport. Kwa watu wa mbele wana AC, lakini nyuma huku pia watu wana AC, abiria wa nyuma. Ehe, lakini wanaweza waka control kupunguza na kuongeza, lakini siti zake kuzihiti mbele, siti zote unaweza ukahiti, unaweza ukazifanya ziwe za baridi, lakini pia hata watu wa nyuma wanaweza wakafanya hivyo hivyo. Sawa, na unaweza ukaona vitasa, lakini pia watu wa nyuma wanaweza kaloki milango, sio mpaka umwambie dereva lock milango au unlock. Japo pia ukiwa na mtoto inabidi hakikisha unaweka child lock kwa ajili ya usalama zaidi. Na kitu kingine hapa kwenye luxury features ni hii mtu wa katikati. Kwa mfano mkiwa watu wawili, kwa mtaifanya gari iwe very executive, mtashusha hii hapa ibadili iwe armrest, alafu hapa zitakuwa cup hold, yeah. Zitakuwa cup hold hapa. Unaweza ukaweka funguo, lakini hapa ni kwa ajili ya juisi na vinywaji tofauti tofauti. So this is one of the best car ambayo watu tunaendelea kushauri kwamba tununue. Kama unataka kununua magari ya Ulaya, moja kati ya gari ya Ulaya ambao ninashauri uichukue ni hii hapa. It's the best best car ever.
So karibu sana, hii ni The Car Lovers TZ. Kama kawaida tunaendelea kukupa review na huyafahamu magari mengi na ufanye uamuzi sahihi kabla hujanunua gari yako. Hapa tuna magari mengi pia. The Car Lovers TZ tunafanya na watu walionyoka na watu ambao gari zao ziko vizuri, lakini pia kabla ya yote ni watu ambao tunakubaliana, tunakagua magari vizuri kabisa, na tukiona gari haifai tutakwambia haifai. Sisi tumenyoka, na tukiona gari inakufaa tutakwambia gari inakufaa. Lakini pia hatulazimishi ununue gari ambayo sisi kwa watu ambao tunafanya nao kazi. Unaweza ukanunua gari sehemu yoyote, lakini bado sisi tukakukagulia. Lakini pia ukiamua tukuagizie gari tunaweza tukakuagizia wenyewe pia. Yote tunafanya. Sisi hatuko bias, tunajitahidi kuhakikisha tunamsikiliza mteja anataka nini. Maisha ni zaidi ya chakula.